Tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Nena pamoja nasi ukitutia moyo siku hii ya Pasaka. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu amefufuka.
Amefufuka kweli kweli, haleluya.
Basi tujaribu tena ya mwisho. Bwana Yesu amefufuka.
Amefufuka kweli kweli, haleluya.
Kweli kweli. Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Kwa hii dunia kuko na mikutano aina nyingi. There are different kinds of meeting. Lakini kuko na mkutano mmoja ambaye inageuza mambo na kubadilisha mambo kabisa. Wakati mwingi tumekutana kwa mikutano mingi. Siku moja nilienda kutembea mjini Eldoret. Siku hiyo nilikuwa nimevaa uniform. Shule ambayo nilikuwa nasoma ilikuwa inaitwa Friends School Kamusinga. Basi huko na mtu mmoja tukakutana naye akanisalamia kwa furaha sana, nikasema leo niko kwa mkutano mzuri kabisa. Akaniambia karibu. Tena akaniambia twende hoteli. Kulikuwa na hoteli zamani ilikuwa inaitwa Njahi Hotel Eldoret, hapo karibu kwa stage. Tukaingia ndani na yeye akaninunulia chai na mandazi kubwa sana. Basi mimi nikasema hii mkutano inaonekana ni ya baraka. Kama tumekutana na mtu na akaamua kuninunulia chai na mandazi, haikosi hii mkutano itakuwa ya manufaa kwangu. Baadaye tukapiga naye story, akaniambia unasoma wapi? Nikamwambia nasoma Kamusinga. Na yeye kumbe akadhania nimebeba school fees. Kumbe ukitaka kukamua ng'ombe unalisha kwanza. Tukazidi kuongea, basi akaniambia hata mimi nafanya Kimilili kwa posta, na mimi usiniangalie hivyo, mimi ni mtu wa kuheshimiwa sana. Kwa hivyo hata wewe niheshimu, maneno yenye ninasemanga ni ya kweli. Basi tukazunguka, akakuwa akiingia kwa duka, mimi nabakia nje, yeye anaingia na anarudi, anaingia na akarudi. Tulipofika duka ya nne, akaniambia, mwanafunzi, mimi nimeenda nimepata baiskeli. Sijui kwa nini baiskeli, ndugu Protas Vickers Warden anajua inaitwa Endika. Endika kuko na pahali afadhali ukose ng'ombe, afadhali ukose pesa, lakini usikose Endika. Endika ni kitu ya maana sana. Akaniambia nimepata baiskeli, na hii baiskeli ni shilingi 9,900. Mimi niko na 9,000. Mimi nakuomba tu unisaidie 9,000. Nijaze hii pesa na wewe utashika hii baiskeli mpaka tufike Kimilili. Tukifika Kimilili unaniachia baiskeli yangu na mimi ninakupatia 900 hapo kwa posta. Nikamwambia makosa ambaye tuko naye ni ya kwamba mimi hata sasa siendi shule. Nilikuwa under suspension. Nimevaa tu uniform ndio nilipe fare church. Na mimi naelekea kuona baba yangu Kapsokony. Akaniambia, bwana, kumbe nimepoteza chai yangu bure. Kumbe hata mtu mwenye ninatafuta kitu hana chochote. Akaniambia, bwana, huwezi kuniacha hivyo, niachie kitu. Niambia mimi ni mwanafunzi. Nikasikia gari ikisema Webuye Webuye, nikaruka ndani, nikaepuka. Nikasema hii mkutano, na unajua alikuwa ameniambia twende tutembee ng'ambo ile. Kumbe alitaka kufanya maneno. Kuko na mikutano. Mikutano aina mingi duniani. Je, umewahi kutana na mwizi? Siku moja kwa kulala kwa gari. Na jana nilikula lunch vizuri na usingizi ikanibeba pahali sitaki kuambia. Wakati mwingine ukilala kwa gari haujui umekaa na nani, usingizi ikanibeba. Siku hiyo uzuri tulikuwa tunawekanga pesa mingi kwa kiatu, kwa socks. Nani anakumbuka siku hizo? Generation hii hawajui, walikuwa wanawekanga pesa kwa socks mingi na chache unaweka hapa kwa koti. Nilikuwa nimeweka 1,000 fare hapa kwa koti. Usingizi ilipokwisha, kondakta anasema, toa pesa Yaani alikatia koti hapo na mimi sisikii. Na sijui alikuwaje iko hapo, hakukata upande hii, alikata upande hii na akaenda na kila kitu. Wakati mwingine watu wanakutananga na watu aina mingi, lakini kuko na mtu mmoja ukikutana naye anageuza na kubadilisha mambo. Jina lake ni Yesu Kristo. Ukikutana na Yesu aliyefufuka, yeye anabadilisha mambo. Nataka niwaambie hadithi ya Petro. Petro alikuwa mtu wa haraka. Unajua kuna watu wanaactingi very fast na kuko na watu wengine wa polepole, lakini wote ni watu wa Mungu. Na hata ukiwa padri ama mtumishi wa Mungu, unajua kuko na wale wa haraka na wale wa polepole, lakini wote ni watumishi wa Mungu. Petro akaambia Yesu, kabla hajakutana na Yesu baada ya kufufuka, akaambia Yesu, wewe unasema unataka kufa, mimi nitakufa na wewe, na mimi na hapa sitakuacha, tutaenda na wewe mpaka mwisho. Hakukuwa amekutana na Yesu aliyefufuka. Baadaye hao watu walipokuja, maaskari walipokuja, Petro akakata mtumishi wa kuhani mkuu, akakata yeye masikio, lakini akazidi kufuata Yesu. Hakukuwa amekutana na Yesu aliyefufuka. Basi msichana mama mmoja mdogo akamwangalia na akamwambia, wewe si ulitembea na Yesu? Akakana Yesu mara ya kwanza. Wakati mwingi unaweza kuwa unatembea na Yesu lakini haujakutana na Yesu aliyefufuka. Petro akamkana mara ya kwanza. Tena mwingine akasema, hata wewe tunaona vile unatembea, vile unaongea, ulikuwa na huyu mtu. Akakataa na laana. Akasema, kama ninamjua wacha nilaaniwe. Yaani ichuke, akajilaani. Na mara ya tatu akakana Yesu. Na Yesu akamwangalia na akamwambia, wewe Petro, ulikuwa unasema nini? Wewe bado hujakutana na mimi baada ya kufufuka. Yesu alipofufuka, na injili ambayo tunasomewa leo, kulikuwa na Mariamu Magdalena. Yeye alienda kama bado ni giza, wakati ilikuwa bado usiku. Yeye akaenda, alikuwa na huzuni na hofu. Kabla mtu hajakutana na Yesu aliyefufuka, anakuanga na huzuni, hofu, wasiwasi na kuchanganyikiwa, hana mwelekeo. Na pia alipofika huko, kuchanganyikiwa ikaongezeka. Kaburi ambaye Yesu alikuwa amewekwa ikawa wazi, mwili haiko. Lakini nataka kuambia kuhusu mtu ambaye tukikutana naye anabadilisha mambo na analeta mambo mapya. Wazee ambao hawajakutana na Yesu ambaye amefufuka watabakia vile vile. Hata ukienda kanisani, hata ufanye nini, mabadiliko inatokea ukikutana na Yesu aliyefufuka. Kitu cha kwanza, Yesu aliyefufuka anakutana nasi kwa hali tuliyo nayo. Alikutana na Maria Magdalena akiwa amevunjika moyo, kwenye giza, amesumbuka, haoni mbele wala nyuma. Maria Magdalena, yeye ni mama ambaye saa zingine hata hakukuwa ameolewa. Yeye alikuwa amepitia hali ngumu. Hali yake ndiyo Yesu anakutana naye. Kwa giza inamaanisha pahali ambapo kulikuwa kunakosa matumaini, pahali ambapo kuna wasiwasi, pahali ambapo kuna huzuni, hata pahali ambapo dhambi iko, hapo ndio Yesu anakutana nasi. Siku ya leo tumekuja Pasaka, kuna mambo tumebeba mioyoni mwetu, hata kuna mengine ambayo ni mazito, hata mengine yanasumbua, lakini Yesu anakutana nasi pahali tulipo. Siku moja headmaster alitushika sisi shuleni tukivuta sigara, akaenda akatuweka kwa ofisi, akatupiga viboko 8, 8 nil, yaani viboko 8 kavu. Aliumiza mwili, lakini hakukutana na tamaa ya kuvuta.
Watu wengine wakaniambia kula bigiji, wengine wakasema hapana, kula Orbit, hata wengine wakasema kula kitunguu, ni harufu mbaya tu, lakini haiondoi tamaa. Mpaka nilipokutana na Yesu yule aliyefufuka, na maisha yangu ikabadilika, na hata akaniondolea kwa giza ya dhambi. Wakati mwingi yeye anakutana nasi pahali tulipo. Na nakwambia baada ya miaka kadhaa sikukuwa na kuanga, nikakutana na mwenzangu, tulikuanga tunafanya naye hiyo maneno. Akaniambia money is not the problem. Nimeiba gunia 20 ya baba yangu, tunaweza enda kunywa tufute. Nikamwambia uko sawa, isipokuwa kitu kimoja, nilikutana na Yesu aliyefufuka. Na mimi siku hizi ni mchungaji wa Kianglikana. Akaniangalia kutokea mguu mpaka kichwa, mguu mpaka kichwa, na akaniambia wewe Chesosi ni padri. Nikamwambia ndio, mimi ni padri. Akaniambia basi kila mtu anaweza kuwa padri. Nikamwambia man, ukweli kila mtu anaweza kuwa padri kwa sababu Yesu aliyefufuka anakutana na watu penye wako.
Wako.
Hata sisi alikutana na sisi penye tulikuwa. Tulikuwa kwa giza. Na patron tarehe 4 Januari tulikuwa kwa ofisi hapo, tukasema tutafanya nini na supplies. Yeye alitukujia hapo na akatuambia tupange tarehe 29. Hatukupangia pengine, tulipanga tarehe 4 Januari. Kwa giza hatukukuwa tunajua itakuwaje, lakini anakutana nasi pahali tulipo. Hata leo tarehe 26 iko mbele, anakutana nasi vile penye tuko. Ndiposa Waanglikana hawasemangi uongo, tunaimanga tu nitwae hivi, yaani bila kupaka rangi. Niliwaambia kulikuwa na mtu mmoja alinunua, alitafuta nguruwe akaosha na Omo with powerful. Unaona mtu akaosha nguruwe akavalisha suruali, ama inaitwa suruali, akavalisha suruali nguruwe na akavalisha shati, na baadaye akafunza hii nguruwe kuimba na hata kutoa ushuhuda, na akaambia watu, angalieni nguruwe yangu inaweza toa ushuhuda. Lakini hiyo nguruwe moyo wake haikuwa imekutana na Yesu aliyefufuka na kufa. Kila wakati alikuwa akifungia kwa nyumba. Siku moja nguruwe ikaona matope, na akasema hata kama niko na nguo smart, hata kama ninajua hii mambo yote, lakini roho inapenda matope. Na mwenye nguruwe akapata nguruwe yake kwa matope. Nini najaribu kusema? Yeye anakutana nasi pahali tulipo. Usihofu, hata kama tuko chini tutainuka katika jina la Yesu Kristo. Jana nilingojea maombi hapa, lakini nikasema sherehe ilikuwa mingi. Lakini mwezi wa 5 bado Jumapili ya kwanza, Jumamosi ya kwanza kwa mama, bado ni maombi. Yeye anakutana nasi penye tu tuko. Jambo la pili, yeye akikutana nasi anafungua macho ya kiroho. Mariamu akaangalia malaika hakutambua, akaangalia Yesu akafikiri ni mtunza bustani. Macho haijafunguka mpaka ukutane na Yesu aliyefufuka, ndio macho inafunguka. Macho ikifunguka, igere Jehova oleiu, yaani unaona Mungu vile alivyo. Bila macho kufunguka hautafanya chochote. Mungu atusaidie macho kama ya Maria Magdalena ifufuke, tuone Yesu alisulubiwa, yeye akafufuka. Unajua kuna watu waliona Yesu wa Tongareni ni Yesu, na ako na wafuasi kwa kanisa yake. Lakini mwaka 2 iliyopita watu wengine wakorofi wakasema tunataka kusulubisha Yesu wa Tongareni. Na hata akasikia wengine wananunua mbao. Huyo jamaa akaenda kwa police station akasema munifungie kwa sel, mimi sitaki kusulubishwa. Na akaambia watu sitaki kusulubishwa mara ya pili. Lakini kusema kweli ni ya kwamba hakukuwa Yesu Kristo, yeye alikuwa Yesu wa Tongareni. Macho ya wengine ikafunguka ikasema kumbe huyu anaogopa msalaba, na hawakurudi kwa hiyo kanisa yake tena. Wacha macho yetu ifunguke tuone Yesu aliyefufuka, Yesu mwenye ana uwezo, yeye ambaye ni mkubwa kushinda shida.
Yeye ni mkubwa ambaye ni mkubwa kushinda magonjwa na yote ambaye tunapitia. Wacha macho yetu ifunguke leo, tumuone yeye vile alivyo. Wakati mwingine ukihudumu kuna kuwa na changamoto, hata kwa hii kazi kuna ugumu, lakini ukiona Yesu aliyefufuka utaendelea, kwa sababu tukiwa na Yesu sisi ni washindi. Bwana asifiwe. Hatutalemewa, tutashinda katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Jambo la tatu ni mkutano wa kibinafsi. Yesu akaambia Mariamu, akamuita kwa jina, akamwambia Mariamu, na yeye akageuka akamwambia Yesu, Raboni, mwalimu wangu. Yesu haiti watu wengi, anaita kila mtu kibinafsi. Ingawa nilitoka Pokot, walikuwa wanaimba kuro Yesu pigo tukulo Bwana, o Bwana lafai esala Yesu. Anaita kila mtu kibinafsi kwa jina. Anaita Maria, akamuita kwa jina. Anaita kila mtu kwa jina, na kila mtu ako na wito wake. Wengine wameitwa na kazi yao kwa kanisa ni kuomba, wengine ni kujitolea, wengine ni kuhubiri. Na hata mimi tulikosea 28th, 20, 20, ilikuwa 20, 29th. Sisi tunatakana kwenda kuhubiri maili 7, tulikosa kidogo, lakini mimi wito yangu ni kuhubiri. Na siku ya Pentecost tunataka tuende crusade maili 7, kwa sababu kila mtu ako na wito wake. Wengine wito ni kubariki watu. Nataka niwaambie, nilikuwa kwa kanisa moja kule Kapenguria. Kuna mama mmoja wito yake ilikuwa kulete maji kanisani. Huko si kama hapa, hapa ni kanisa hapa wanalete maji kila wakati. Huko hawakuwa wakilete maji. Na unajua saa zingine huko nilikuwa na ibada tatu, nilikuwa naanza na morning glory. Nani anajua tuliko tafika pahali kuna watu saa zingine tunakutananga nao saa 12. Kuna watu wanataka ya mapema kabisa waende. Ama saa zingine tulikuwa na morning glory English, Kiswahili. Sasa siku moja nikaona kila mtu ako na wito wake. Kila mtu anaitwa kibinafsi na anapatiwa kazi yake. Hata kwa annex na kwa hii huduma ya St. Mark Stone, kila mtu ameitwa kibinafsi na kila mtu amepewa kazi yake. Na usipofanya kazi yako hakuna mtu atakuuliza. Number 1. Number 2, wewe mwenyewe utajua sijafanya. Na number 3, wewe mwenyewe ndio utakosa kazi. Nataka wewe uangalie kwa hii kanisa, wewe umeitwa kufanya kazi gani? Kila mtu ako na kazi yake. Kubali wito, wengine ni kutuombea, wengine wametuunga mkono kwa kutoa fungu la kumi wiki ya pili, na hata siku zingine wengine ni kwa kuimba. Kila mtu ako na wito wake, lakini wale ambao hawafanyi sehemu yao, nataka nikwambie hautapata amani usipofanya sehemu yako. Tafuta sehemu yako na ufanye. Na yeye ndiye anakuita binafsi, sio mchungaji, sio mwingine. Naomba Mungu atusaidie tuitikie kila mtu wito wake. Huyo mama, unajua kwa sababu nilikuwa na ibada mingi, ilikuwa inabidi naamka mapema. Na saa zingine nilikuwa nasahau majukumu mengine kwa sababu kazi lazima ifanywe. Siku moja nilipofungua hiyo maji kukunywa, nikaona yeye amenitia moyo kwa wito wake, kwa kuhakikisha hiyo imefika. Wengine ni maua. Hakuna mtu, kuna maua inaletwa, lakini hata ukiongeza ingine, wito wako saa zingine ni ya kuleta maua kanisani. Kila mtu kuna kitu unaweza fanya. Naomba kwa neema ya Mungu tukutane na huyu aliyefufuka na utambue kazi ambaye unaweza kufanya. Jambo la mwisho nataka nimalizie hapa.
Aliyefufuka na akajazwa na Roho Mtakatifu, wakahubiria watu mbele ya watu, watu 3,000 wakaokolewa. Kunakuwa na kubadilishwa. Kitu kingine, baada ya Mariamu Magdalena kupata ujumbe, akaambiwa nenda uwaambie ndugu zake. Mtu mwenye alipeleka ujumbe wa Yesu kufufuka wa kwanza ni mama. Naomba kwa neema ya Mungu, waliyetangulia kwa kaburi ya Yesu Kristo ni wamama, lakini pia kina Petro na Yohana walieneza Injili. Ninaomba ya kwamba Mungu atubadilishe kutokea kwa huzuni, kwa giza, atupe matumaini, kutokea kwa kusumbuka, atupe kutulia, atubadilishe, atupe uponyaji. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Siku ya leo mtazame huyu aliyeangikwa juu na akafufuka, na yeye atafanya mambo makubwa. Kitu cha kwanza, mkimtazama yeye, yeye atatujia penye tuko. Kitu cha pili, yeye atatufungua macho. Kitu cha tatu, ataongea nasi kibinafsi. Na jambo la mwisho, atatubadilisha na atupe ujumbe. Mungu wa amani awabariki. Kama unataka niombe pamoja nawe penye uko, simama, nitakuweka mbele za Bwana. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, sikia maombi yetu. Leo tunakuona wewe uliyefufuka. Utuite kibinafsi, kutuponya, kutubadilisha na kutupatia wito wa kutekeleza kwa kazi yako. Utubariki na utuongoze, na bariki kila mpendwa ukikutana na mahitaji yao. Baraka, amani na ushindi yako iwe juu ya watu wako. Wewe uliyefufuka uwe pamoja nasi. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana